So nimeona mijadala mingi huko Twitter, X na hata hapa watu wanajadili kuhusu watu kumsapoti Polepole leo na kukumbusha vitu vyake au mambo yake kipindi cha Magufuli.
Wewe zombi haujui.
Kuna watu wanaongea kwamba huyu alikuwepo hapo wakati Lissu kapigwa risasi 16 na Magufuli. Polepole hakuongea kitu, alikuwa hapo kimya. Ngoja niwaambieni kitu. Kwanza kabisa, hakuna mtu yuko perfect. Hakuna mtu yuko perfect kwenye hii movement ya kudai haki. Hakuna mtu alikuwa perfect. Kina Mange pia tulishawahi kuwa huko, tukawasifia, tukawa nini. Yaani kuna watu pia mimi wanaonisema like, yani Mange leo anakuja kutetea haki. Yeye je, kila siku anawaposti watu, anawadhalilisha watu. No one is perfect kwenye hii movement. Unajua? Alafu so unapokuwa vitani ukapata mtu anasapoti ile vita yako pale kwa pale, anaisupport, eh? And you need, alafu tuko sehemu ambayo tunahitaji support za watu. Yani hii ni movement ambayo wananchi wa Tanzania wanahitaji support ya watu wenye sauti, wenye platforms. Watu kama kina Polepole wana hizo platform. So leo huwezi kusema kwamba tusimuembrace mtu kama huyo, alafu eti sijui is, you know what, at the end of the day, mimi mtu yoyote Tanzania kwenye ile government ambaye anaweza ku give up position yake na akasema openly na I give up kwa sababu si support hii serikali, I say usimchukulie poa. Okay? Alafu kingine, inabidi watu tuache kuangalia watu na tuangalie kitu tunachotaka kukifanya. Tunachojaribu kubadilisha hapa sio kubadilisha mtu au kubadilisha watu. Hatuko hapa kumbadilisha Polepole, kumbadilisha Gwajima, sio kubadilisha. No. Tunachotaka kubadilisha ni system. We have to change the system. Okay, kwa hiyo tukipata hata kama mtu huko ni jambazi sijui nini, anakuja hapa anatusapoti sisi kwenye kubadilisha system. Kwenye kuweza kubadilisha system ni kuweza kupata katiba mpya, kuweza kupata reforms. So kama tunapata watu ambao wanakubaliana na sisi, hatuwezi kupigana vita zote at the same time. Lazima tupigane vita moja kwa kila wakati. Sasa hivi tuko kwenye vita ya kudai reforms. Sasa hapo hapo tena mwanze na vita za kuangalia watu ambao wako perfect tu ndio wako kwenye ile move. Sasa ukisema kwamba sasa hivi sisi hii movement tunataka only people ambao hawajawahi ku make mistakes in the past. We just want perfect people, you know? No, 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 no. Sisi tunaangalia movement. Sasa hivi tunataka katiba mpya. Yoyote anayekuja, anayesupport, tunataka katiba mpya, tunataka utekaji uishe, tunataka haki. Yoyote anayekuja sasa hivi akatuambia na yeye anataka haki, anataka nani? Hata kama ni Nape na huyo akaja sasa hivi akasema jamani, mimi niko na nyie, nataka haki, tunamuembrace anybody, anyone. Yani sasa hivi I say tatizo la I think upinzani at the past au watu wengine ambao walikuwa wanapambania changes in the past ni kwamba tunakuwa tunapigana vita nyingi at the same time. Jamani, tupigane vita moja. Tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunadai uchaguzi wa haki. Let's stay there. Yoyote anayekuja pale, yoyote anayekuja sasa hivi na kuunga mkono hii vita anakaribishwa. Anakaribishwa because it means ana weaken upande ule. Ame wa weaken. Alichofanya Polepole leo, ame come weaken Samia, kai weaken CCM. So why not embrace that? You know, it doesn't matter yeye kafanya kwa ajili gani, who cares? Sisi as long as inasogeza movement yetu mbele, inasogeza movement yetu mbele, we take it. Okay? Kama ikija uko mbele wakageuka tena, to hell with them, tunagana nao, sisi tunaendelea mbele. I say. So hakuna mtu perfect, hakuna kitu perfect. Alafu tuangalie tunachojaribu sisi hapa kubadilisha ni system. Mimi mwananchi ambaye namuona ni kichaa ni mwananchi ambaye sasa hivi Yaani kama CCM ikileta mgombea mwingine kama labda Majaliwa, basi atarudi kuwa CCM. Huyo ndio mwananchi ambaye namuona kichaa, yaani kwamba atarudi kuacha kudai reforms, kwamba yeye shida yake ilikuwa ni Samia. No, huyo sasa ndio mwananchi stupid. Sababu tunachokitaka sisi hapa ni kubadili system, yaani hata CCM imweke nani pale kama mgombea wao, it doesn't matter. Lazima tuendelee kudai reforms kwa sababu baada ya huyo Majaliwa kuna mwingine atakuja atafanya yale yale. So au hata kama akishinda Tundu Lissu sijui nani, hatuwezi pia kumtrust kwa sababu naye ni binadamu, anaweza naye akaja kufanya haya haya. Ndio maana tunadai reforms, tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunataka kubadilisha system, tunataka mihimili inayojitegemea, hatutaki tena kupata Mungu mtu. System ni kitu kubwa sana hapa as Marekani sisi, kwa Trump alivyo, kwa